Refresh inaletwa kwako na Guinness.
Guinness Smooth.
Refresh.
Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG. Karibu sana kwenye Refresh ya Wasafi TV. Na leo tuna exclusive interview na Cecy. Ulikuwa Dubai na umerudi juzi, kitu kama hicho. Vipi Dubai ulikuwa una issue gani?
Dubai mbona ni kitu ambacho nakisema kila siku. I'm a model. I work there.
Okay. So.
Nafanya kazi na kampuni tatu tofauti za modeling. Yes, hata moja nimetag on my Instagram page.
Okay.
Yes.
So kuna kazi ulikuwa umeenda kufanya kwa tangazo, right?
Sio kuna kazi.
Eh.
Ni nafanya kazi kule.
Kazi. Okay.
Yes. Kwa hiyo
Sawa. Umekuwa kule kwa muda gani?
I can say 3 months, miezi 3.
Miezi 3.
Yeah.
Okay. Wakati naamini usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Dubai, mliagana katika hali gani na Lukamba na mlikuwa katika hali gani ya mahusiano yenu?
Tuliagana katika hali kama kawaida, like nasafiri kwa heri, akanitakia kila la heri. Yes, it was just normal. Like hivyo, tulikuwa katika hali sio ya kugombana na yeah, hakunipeleka airport kwa sababu alikuwa na kazi ana shoot, kwa ikabidi niende mwenyewe.
Mlikuwa mko vizuri kabisa.
Tuko vizuri kabisa.
Okay. Sawa, nini ambacho kilitokea sasa hapo baadaye mpaka tukaona umekuja umepost kwamba wewe na Lukamba hamko tena kwenye mahusiano? Kwa sababu yeye alielezea kwa upande wake kwamba ilitokea tu kuna siku like ulimuaga unapumzika, lakini kumbe hukupumzika, ni kama vile ulimdanganya, ukaenda club akakuona kwenye Snapchat ya mtu wa karibu ambao ulikuwa naye Dubai, na mambo mengi yakaendelea, hukutaka kama vile sijui kuomba msamaha, yani vitu vingi nadhani uliona yeye ambacho alikizungumza kwa upande wake. Natamani kusikia kwa upande wako nini hasa sababu ya wewe na Lukamba kuachana?
Swali zito. Anyways. So the thing is like this. Mi nilivyosafiri kwenda Dubai, hatukuwa tuna maelewano mazuri kwa sababu most of the time tulikuwa tunapishana. Unajua wapenzi mkiwa mbalimbali, eh?
Yeah.
Unaweza ukafanya hiki mwenzako akahisi unamdanganya, ukafanya hiki akahisi labda kuna kitu ataka kufanya. Excuse me.
Pole.
So nilivyokuwa niko Dubai, tulikuwa tunapishana mara kwa mara, kama in a week 2 times. Sometimes napelekea tuongee wiki kwa sababu ya kupishana, because nilikuwa na try kumweka mbali ili nifanye decision that I wanted. Cause sababu kitu ambacho hajui, mimi toka natoka hapa Tanzania nilikuwa nimedecide kuachana na Lukamba.
Tangu uko Tanzania.
Yes.
Na wakati huo hamna ugomvi, mko katika situation nzuri kabisa.
Hatuna ugomvi wowote mpaka leo mimi na yeye hatuna ugomvi.
Okay.
Yeah, niliamua tu kwa sababu kuna vitu niliviona ndani ya miaka ambayo tumeishi, nikaona okay, labda nielezee kwa sababu yeye ameielezea tofauti na sijajua kwa nini kaiongelea tofauti. The day nilikuwa nina fashion show. Baada ya kumaliza fashion show nikarudi nyumbani, maana mimi na kwamba ni watu ambao tulikuwa tunachat 24 hours.
Okay.
Yaani hata kama nakula, nitapiga picha nitamtumia ndo nakula. Niko wani, nipo wani hivyo. Sasa nikafika nyumbani nikapumzika, nikaamka, my friends walikuwa wako out. Sababu tulivyotoka kwenye fashion show wenzangu walienda after party models. Kwa ni mimi nilipokuja kuamka kwenye saa 7 sijui saa 8, na walipokuwa wameenda, it's near my home. Luke ni mtu ambaye ukimwaga I'm going out, hapendi. Hapendi kabisa mimi nitoke, hapendi.
Alikuwa hapendi, amesema kweli alikuwa hapendi kutokea out.
Yaani hajawahi kupenda hata hapa Dar sometimes nilikuwa na mfanya aende out.
Okay.
Kwa hiyo nikaona nikimwambia huyu I'm going out hatoniruhusu, hatopenda. So as long as siendi kufanya kitu kibaya, simfati mwanaume, siendi kuwa hang out na wanaume, let me just go have fun for some hours and then I'll be back home. Hamna kitu kibaya ambacho kita happen. So nikawa nimetoka, na ndio maana hata rafiki yangu alinisnap kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho nilikuwa nafanya. Akanisnap akapost, mimi sikupost chochote. Nimerudi nyumbani na I think toka nilivyo niko club nikamtumia message nimeamka. Yaani ajue kwamba hata kama kuna anything anaweza akanitumia message nikajibu on time. Kwa hiyo nikaa na chat naye niko club, okay, sio nini hivyo hivyo. Nimerudi mpaka nyumbani tunaongea vizuri. Sasa muda ambao niko njiani naelekea nyumbani sikuwa na wifi. Kumbe yeye ndo kaona snap kwa rafiki yangu. Kwa hiyo nimefika nyumbani nakuta message ananiambia kumbe muongo sio, nikamwambia ah, nika calm down like okay, ameshajua nafanyaje, I have to apologize. Mimi ndo mtu ambaye tu tukigombana na Lukamba na apologize na kuwa wa kwanza kujishusha hata kama kosa liwe lake. Imeenda I think Kuna siku I was out, nikamtumia message kwa namba yangu ya Dubai ambayo alikuwa hajaiblock.
Okay.
Nikamwambia, "Hey, uko poa?" "Niko poa, mzima mzima." No, hakujibu, aliblue tick. Nikamwambia na kuna vitu naviona mitandaoni na si fresh navyo. What's going on? Ah, yeye anaendelea kuniambia utaenjoy show. Yaani nitakukomesha yeye.
Ni kama vile alikuwa anakufanyia makusudi, anakuomesha.
Akaambia, "Wewe vipi? Kwani mbona unaniuliza? Mbona wewe mwenyewe si nini?" Nikamwambia mimi sipendi na kuonyesha kwamba sipendi.
Ni vitu gani vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao?
Kuna video fulani hivi niliviona. Mimi unajua sipendi kwenye mahusiano, sipendi mwanaume wangu awe around na wasichana.
Wasichana, okay.
Either ni marafiki zake, ni marafiki zangu, kama mimi sipo sitaki. Na ndio maana hata mimi sijai kuona na hang out na wanaume. Eti niko Dubai sijui niko na marafiki wa kiume au niko Tanzania niko na marafiki wa kiume tuna hang out, never. Labda my cousins ambaye ni Twarib, that's it. So hakunijibu vizuri. Nikamwambia like, "I need talaka. I'm out of this relationship. I need talaka ili wewe uishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu."
Kwa zile video ambazo yeye yuko na wasichana, maana alikuwa anazifanya makusudi ili kama kukomoa ama kukuumiza wewe.
I think sio makusudi, I think ndo Lukamba mwenyewe.
Ndio alivyo.
Yani ndo walivyo. Labda alikuwa na hide mimi I think kuna part ya Lukamba nilikuwa sijui kwa muda ambao tumeishi. Kwa hiyo sasa ile sasa tulivyogombana gombana, kwa hiyo kama sio kama ndo akanionyesha. Na amekuja kunionyesha muda ambao mimi mwenyewe nimesha decide ku move on. Kwa hiyo yani alinipa urahisi wa kufanya kile ambacho nilikuwa natamani kukifanya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo akaona kama it's a joke, I think, akanijibu talaka sitoi. Nikamwambia, "Look, nitakusaidia kutoa talaka kama utotoa." Akasema, "Talaka sitoi, fanya unavyofanya." Nikamjibu, "Okay, I wish you the best, bye." Nikamtia block. Sasa hapo ndo ikaenda after like 2 weeks, 2 weeks or one week, something like that. Ndo nikaposti sasa kwamba this, this and that.
Kuna vitu gani vingine ambavyo ulikuwa unaviona kwa Lukamba ambavyo pengine labda vilikuwa havikufurahishi? Na nilikuuliza swala la kucheat, uliniambia Lukamba hajawahi kucheat. Is it true?
Mimi yani kipindi naamua kuachana na Luke, sikutaka kuongea anything, kitu chochote kibaya about Luke. Hata kama ana mabaya yake, ana mazuri yake, lakini niliona yani it doesn't make sense. So baada nilivyoona amefanya interview, yani amefanya kitu ambacho sio kitu kizuri, kaongea kitu ambacho sio kitu kizuri about me, nikaona kumbe mimi naweza nikamfikiria mwenzangu pamoja na yote, nikamfikiria mwenzangu in a positive way.
In a positive way.
Kumbe mwenzangu kule yani amenipania sasa kabisa, ndo anasemaga hiyo kwamba utaenjoy show, kumbe sasa anienjoyishe show.
Sure.
So from now on I'll be like, I wanna talk about it.
Okay.
Vitu vingi nilikuwa sipendi kwa Luke, sio vingi sana but vina make sense. Ndio maana nikaamua kudecide kuwa out nayo maisha. Kwanza future, mimi na Luke future zetu zinatofautiana sana. Vitu ambavyo nilikuwa navipenda vingi vya kimaisha, especially vya financially, sivyo ambavyo alikuwa anavipenda yeye au sivyo ambavyo yeye anavifocus. Na mimi nilikuwa natamani kuwa na mwanaume mwenye either billionaire au tajiri, I can say, kwa sababu I think money is everything in life. Kila kitu is about money. So nikahisi okay, na decide kuwa na Luke, kipato sio kikubwa, he's not a billionaire, he's not a millionaire, he's not a luckionaire.
Yeah.
Yeah, but at least maybe I can change him. Naweza nikamwandaa, yes, either hata kama sio kipesa, but unajua hata mabilionea pia walianzia hapa.
Kwenda kuwa bilionea ama milionea.
Kwa hiyo naweza tukaanzia hapa mpaka tukafika huko. Lakini the problem, hichi kitu sijai kukielewa mpaka leo. The problem, Luke ni mtu ambaye anaweza akaamka leo akasema, "I'm going to do Lukashinet." Lukashinet ikaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akapata stress, mkalala mkaamka, "I'm going to do Magics." Hapo Lukashinet imewekwa tena pembeni.
Mkakaa mkadiscuss, okay, tufanye hivi, tunaweka mipango hii, tutengeneze hivi, tufanye hivi. Natumia nguvu, natumia watu, alafu ni mtu ambaye ananiambiaga, "Wewe unapenda sana vitu vya haraka haraka, tulia kwanza." Naambia, "No, we don't have time. I'm 23, you are 31, it's 30. We don't have time. Huu ndo muda ambao tuka prepare our life kwa pale ambapo mimi napataka." Na yeye anajua kabisa sisi ni mwanamke ambaye anapenda maisha mazuri, anapenda kuishi luxury life. Sasa naishi vipi kama mwanamume wangu hana hicho kipato?
Hana pesa.
So inabidi tutumie extra energy tufike ambapo tunapa.
Tutafute.
Yeye pia anapenda, I think everybody anapenda luxury life. Hamna mtu ambaye anapenda shida. Ila anasema mimi ni mtu ambaye napenda sana kuforce. Yaani hata kama sina hela, I can force kutafuta a way ya kupata pesa. So nikawa natumia nguvu, natumia mpaka pesa, hata kama ninacho kidogo, niko radhi nisikitoe, nijinyime, niko radhi hata nisijinunulie chochote kile kwa sababu ya kumpa yeye, labda afungue company au afanye kitu ambacho anahisi akifanya kitamuingizia kipato, kwa sababu akiingiza kipato ndo of course tuna gain.
Ujinyime. Wote mnapata.
Yes.
Yeah.
So oh my God, I don't like talking about this, but I'm gonna, yeah.
Tuweke wazi, tuweke wazi.
So ni hivyo kwamba nikawa na try extra energy, kumbe mwenzangu kila siku ana idea mpya, na unajua mkishapanga mipango ya Magix, I mean, like for example, mkishapanga mipango let's say ya iPhone, kesho eti tena mmekaribia kufika kwenye, I mean, in the middle, kesho sasa mnaanza kupanga tena mipango labda tena ya Tecno. How come? So hiyo ilikuwa inanipeleka kufanya it's different, like sio kile ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo ndani ya hiyo miaka 3 ambayo kwenda mpaka 4 nimekuwa nikiforce afanye kitu ambacho
Kitamfanya awe na kipato.
nikashindwa sasa kukamilisha hicho kitu, nikaona this is too much, I can't. Hiyo point ya kwanza.
Hiyo ya kwanza.
Point ya pili ni kwamba tabia, kuna tabia mimi ninazo ambazo I think yeye pia alikuwa anazivumilia kwa sababu ya mapenzi, na kuna tabia yeye anazo ambazo mimi pia zilikuwa zinanikata. Ya kwanza ndo hivyo, I mean, ya kwanza nimekwambia, ya pili ni kwamba if I'm not around, anaweza aka hang out even na my friend. Kuna siku niko Dubai, alikuwa na my ex friend. Hii mara ya kwanza, maana alifanya mara pili, mara ya kwanza alikuwa na my ex friend, wamekaa wako out maeneo ya beach, my ex friend anamsnap, anamshikashika hivi ndevu, afu akaposti. Nikamwambia, "This is bullshit." Mimi sikumind my friend, nikamfuata Luke nikamlalamikia, "Why are you doing this? Kwa nini unakubali rafiki yangu anakushika ndevu? How? Ndevu ambazo natakiwa nizishike mimi, anazishika rafiki yangu, alafu anaposti for what?" Nikaa namsema. Na yeye akasema, "Kwani tatizo liko wapi? Si rafiki yangu, maana umwamini rafiki yako nini nini?" Ah. Nikaona nilimsamehe kwa sababu nilikuwa bado namhitaji. Hiyo ya kwanza. Mara ya pili tena akaja, niko Dubai, rafiki yangu mwingine, my ex friend mwingine, kwa sababu mimi marafiki zangu wengi ambao nimeshawahi kuwa nao kwenye rafiki nimegombana nao kwa sababu yake yeye kuvuka mipaka. Rafiki yangu, my ex friend mwingine, sasa aliposti mwenyewe kwenye page yake, wako sehemu they were having a drink somewhere and kama vile wanaagiana hivi, wanashikana, akaposti. Nikamwambia, "What is this?" Akaambia, "Nimeposti tu nikurusha roho, nini utajisikiaje? Sio nini nini nini." Nikamwambia, una here unirushe roho, una post on Instagram page yako ina followers almost 200,000. I mean, milioni, kipindi hiko alikuwa hajafikisha milioni 2.
Milioni.
Ina followers almost milioni 2, una post kweli, are you okay? Actually, I take it easy, like akaniomba msamaha akaisha. Akaja tena mara ya tatu. Nakumbuka ndo happen ile kwenye boti.
Okay.
Watu walihisi mimi nimemind ile ya Gigy.
Ya Gigy Money.
Sasa haikuwa ya Gigy. Kuna my ex tena friend alikuwa anacheza naye in a very crazy way, alafu mbele za watu, mbele za mabosi zake, whatever. Kwa hiyo nikaona mbona anani disrespect nikiwa siko around, anafanya vitu ambavyo sio vizuri tena mbele za watu. Kwa nini na nafanya na marafiki zangu, my ex friends, why? Nika mind sana, ila watu walichukua kama vile nimemind kwa sababu kacheza na Gigy. So, mara nne sana this time niko Dubai, nikaona mimi naye tulikuwa tumepishana kwa tukawa hatuongei. And jana yake alikuwa kuna sehemu amefanya show, aliperform sijui. Kwa hiyo kesho yake akawa ameenda maeneo ya Cape Town. Rafiki yangu my ex friend alisnap wako naye. Yaani alisnap sio kumuonyesha Luke. Ila alivyosnap mimi kwa sababu sinajua, nikasikia sauti nikajua this is Luke. Nikaingia kwenye snap za Luke na nikaona amesnap the same place.
Place.
Nikaingia kwenye snap tena za my ex friend mwingine. Nikawa naye tena amesnap kuna mguu na kiatu cha Luke ambacho alichovaa jana yake usiku kwenye nini?
Kwenye show.
Kwenye show. Nikasema ah, kumbe wako pamoja. Nikamfuata Luke. Nikamwambia kwa nini unanifanyia hivi? Why nisipokuwa around you hang out with my friends? Hata kama ni we are family, hata kama nimekutambulisha they are my friend, lakini haimaanishi kwamba ndo hang out. Akasema sijui nini nini nini, oh, sasa tukue kipindi kwa tuongee, kwa kama hakunijibu vizuri. Ila alijielezea kwamba mimi sikuenda naye, sikupenda, I mean sikupenda pia. Kwa hiyo nikaona ah, okay. Hiyo sababu ya pili ambayo inanifanya mimi nikaona we don't match.
Kwa maana kwamba alikuwa anatoka kimapenzi na marafiki zako wa karibu.
No.
Wana hang out now.
Kama walikuwa wanatoka I don't know. Ila tabia ku hang out na sio tu marafiki zangu, hata other girls I don't know them sometimes namuona yuko nao.
Out now.
Hata juzi alikuwa na nani Mbosso alikuwa sio anafanya nini? Yeah, nilimwona pia yuko Bennett na girls wakawa na dance, they were so, I mean they were having fun.
Bara Beach.
Kuna some clip niweka screen record kwa sababu ipo YouTube, kwa sababu alikuwa ana misbehave.
Okay.
Sababu ya tatu, hichi kitu hata baba yake I think mzazi alishawahi kuniambia na kiliishi kwenye kichwa changu muda mrefu sana. Babake mzazi aliwahi kuniambia, Lukamba ni mtoto wangu na sidhani kama wewe unaweza kuwa unampenda kama ninavyompenda mimi. Mimi pia na watoto wa kike, lakini sasa wewe ni msichana mdogo, mpambanaji, una akili. Nilihisi ulivyokutana na mwanangu, mwanangu pia atabadilika mentality yake, atabadilika kimaisha, atakuwa mtu ambaye mwenyewe natamani pia awe. Kwa hiyo lakini sioni kama ni mwanaume sahihi kwako. Like you deserve more.
Babake mzazi Lukamba.
Baba yake mzazi. Baba yake mzazi ni ana akili sana. Yaani muda mwingi tulikuwa tunaweza tukaongea hata masaa mawili. Anaweza akanipigia simu hapa akanishauri, akanielekeza, sometimes mambo yetu ya kimahusiano, sometimes mambo ya kimaisha, sometimes na shida. Yaani alitaka mpaka kutusaidia kipato kwenye maisha yetu ili tufanye I mean tufanye kitu for yes, kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatamani sana Lukamba afike somewhere. So alivyoniambia vile nikahisi sema kwa nini kaniambia hivi? Kwa baada ya kuishi naye nikapata majibu kwa nini aliniambia vile. Kwa hiyo I mean nikaona kwamba there's something mpaka mzazi anakuambia hivi, there's something. Yeah, so hiyo pia ni sababu nyingine ambayo imechangia mimi ku move on. My dear, toka nimekuwa na Lukamba, sijawahi kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote. Si Tanzania, si nje. Yoyote. Suti, I will show you something. Suti alinitafuta anataka tufanye kazi. Na siku anatafuta niko chumbani na Luke, nikamuonyesha. Akasema okay, kakutana naye. Nikaenda kukutana naye. Ngoja nikuelekeze ilivyokuwepo, then nitakuonyesha message za mimi na Chidi ambazo tumechati juzi, I think, after his interview. Mimi na Suti alini DM. Sasa nataka kufanya kazi na wewe. Suti najua ana kampuni ya suti, anashona suti.
Okay, there.
Nikamuonyesha Luke. Luke akaniambia okay, that's good, nenda kakutana naye, discuss price and all that. Kwa hiyo nikamcheki, nikamtumia namba yangu, nikaenda the same day, nikaenda ofisini kwake tukadiscuss, nikarudi nyumbani. Tena kumbuka gari yetu ilikuwa garage.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi tupande the same boat, tukapanda usafiri mmoja na Luke kwa sababu yeye pia alikuwa anaenda Sinza. Kwa hiyo nikaenda ofisini kwa Chidi nikakutana naye. Siku ya kwanza nilienda peke yangu. Nikakutana naye tukabagain, tukanini, akanipima, no, nilikuwa nimevaa nguo ambayo hawezi kunipima.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nikaondoka, and then the second day nikaenda tena. Akanipima, tukakubaliana kwamba in a week nguo zitakuwa tayari, tutafanya kazi, that's it. Kwa hiyo nikaondoka. Baada ya wiki moja, no, yeah, niliondoka. So Luke nahisi alikuwa akaanza kujaji tofauti. Kwa nini sasa unaenda usiku? Kwa sababu sisi tunakaa mbali na mimi nachelewa sana kuamka. Kwa hiyo ile paka kujiandaa, kupaka makeup nini, nilikuwa nataka niende saa 9, nikaenda saa 12. Luke hakupenda, akawa anasema kwa nini unaenda usiku? Kwa nini umejichelewesha mpaka sasa hivi? Sijui na Luke naye alikuwa ana shoot. Nikamwambia no, like nimechelewa kuamka mpaka nimejiandaa, sina nakaa huku ni mbali mpaka nifike kule itakuwa late tayari, lazima itakuwa kwenye saa 2, saa 1. Akawa amekasirika hakupenda. Basi na I think alikubali ile kazi nifanye na suti, basi tu alikuwa hataki mimi nifanye kazi na suti. Kwa hiyo alikubali kwa sababu tu nilikuwa maybe good payment or something. So there's a day before tujafanya kazi. There's a day mimi na Luke Luke aliamka asubuhi kakasirika, atujibishane, atuongeleshane vizuri, hata mama yake mzazi alikuwa nyumbani. Akaondoka kama kanuna. Sikujua what's going on. Nikamshirikisha mama, nikamwambia, akasema huyu tu atakuwa na maslahi yake na ma stress yake, mwache tu nini nini. Nikasema huyu kashazoea huyu. Kila siku tukigombana mimi naanza kumwomba msamaha. Sasa leo simwombi msamaha wala simuulizi what's going on. Na najiandaa vizuri, naenda restaurant, naenda yani, kwa sababu ashazoea nikipaka makeup, nikivaa vizuri, anajua kabisa kuna sehemu maalum naenda. Kwa hiyo nikapaka makeup, nikavaa vizuri, kwenye saa 12 nikatoka nyumbani. No, saa 11 nikatoka nyumbani. Sikumwaga hata yeye. Yeye I think sikusnap mambo nilikuwa nimeenda. Nikakaa, nika have my drink. I was so down, I was alone, na stress, like mwanaume wangu kaondoka tu kanuna, sijui kisa nini. Alafu that time tulikuwa tuna hard time ki financially.
Okay.
Alafu na natakiwa nisafiri. So I was not okay. Nikaa nimeenda somewhere nimechill. I think ilikuwa ni maeneo ya Mbezi Beach.
Okay.
Nimechill, I had some drinks. So nikarudi nyumbani saa, I think ilikuwa saa 2, saa 2 ambapo no, yes, ilikuwa saa 2 ambapo mpaka nafika nyumbani nimefika saa 3. Kwa sababu nyumbani tunapokaa ni mbali, sana sana ndani ndani huko.
Yeah.
Tunapafahamu nyumbani kwetu ehe. Kwa mpaka kupata boat mpaka kufika kule ilikuwa ni saa 2 naenda kwenye saa 3. Nipo getini nika receive message ya Luke. Wewe sijui nitamke neno alikuwa ameita.
Okay, sawa sawa.
Wewe utanikoma leo. Ulale huko huko. Nikamwambia, oh, I mean, mwite mtu aje nifungulie gate kwa sababu mlinzi hakuwepo. Nilikuwa nime knock, I mean, nime knock mlango mtu afungue. Akaniambia hakuna kuingia humu ndani, utalala huko huko. Nikampigia, kuna mtu alikuwa nyumbani, mtu mwingine alikuwa nyumbani, nikampigia simu. Hey, njoo nifungulie mlango. Kanifungulia mlango, nimeingia. Sasa ile naingia, unajua ngazi zetu pale zile ndefu ziko sijui karibia 10 zile.
Yeah.
Naingia hivi akanidaka, akanipiga teke la hapa. Nikabilingita kwenye ngazi nikaondoka, nikashindwa hadi kuhema. Mama yake ndo alikuja kuninyanyua. Ama mama yake ananyanyua, yeye huko ananipiga. I was like, really? Hujui nimetoka wapi? Unahisi nimetoka kwa, ndo alihisi sasa nimetoka kwa nani? Kwa Chidi.
Kwa Chidi.
Kwa hiyo akaconfirm kwamba okay, huyu baada sasa ya kazi kuna vitu extra vinafanyika.
Tunaendelea na Chidi.
Bila confidence, I mean bila evidence. Basi sasa angechukua hata simu yangu angalie kama hata labda nimetoka kwa Chidi, hata chat zetu anything. No. Kwa hiyo aliponipiga nikamwambia, look, leo naondoka humu ndani, you will never see me again. Mama yake mzazi alikuwepo, dada yake alikuwepo, rafiki yetu mmoja wa kifamilia alikuwepo na rafiki yake na producer wake wa muziki alikuwepo. Kwa hiyo alinipiga sana sana, yani sio kidogo. Na mpaka hii alama I think ni ya siku hiyo.
Ah, pole. Okay.
Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kwa my friend. Nikakaa like a week. Nawaza, what should I do? Like my house is there, my family is there, nipo kwa mtu. Luke baada ya siku ya tatu akaanza kunitafuta. Oh, njoo nyumbani, samahani, sijui njoo. Sikujibu chochote. So nilikuwa that day nilikuwa nimedecide kabisa this is not my life. Sihitaji mwanaume ambaye anaweza kunipiga no matter what, hata kama nimefanya chochote. Kwa hiyo kama this is Luke, I can't deal with him. Kwa hiyo sasa nikawa sina nguo za kuvaa kwa my friend. Nikasema ngoja niende nyumbani nikachukue nguo. Kwa hiyo nimeenda nyumbani nikamkuta yeye, nikamwambia mimi ni mstaarabu sana sana yani. Ilibidi hata nisimu kwa sababu ningeweza kuchukua nguo na kuondoka. Nikasema sio picha nzuri na mimi mtu namheshimu kwa sababu bado tuko kwenye mahusiano. Nikamwambia, look, can we talk? Akaamka.
Sikia wakati tumeenda kuchukua nguo sasa nyumbani.
Nikamwambia mimi nahisi naona mimi na wewe hatu match. Alafu ni mwanaume ambaye sio ninayemhitaji. So nimekuja kuchukua nguo naondoka, tuachane kwa usalama, kwa usalama, kwa amani.
Kwa salama. Kwa amani.
Yeye akaipokea kama vile mimi kama alivyoongea kwenye interview kwamba eti nimejifikisha pale yani jamani Uswahili mwingi. Eti anamuigilia sasa yeye. Akaja pale eti can you talk, nikamwambia hakuna kutoka hapa, kama umekuja kaa. Kwa sababu alisema mimi si, alisema yeye kama amemuoa mtu, kama yeye ndo alinioa hawezi kunifuata mimi nilipo.
Ulipo
But alikuwa na, I mean 2 days after the tukio alinisumbua sana kwenye simu.
Kuomba msamaha.
Hadi nilimwambia meneja yake, uko wapi tukufuate, nikawa nadanganya mimi sipo Dar, nimeondoka Dar. Walinisumbua sana. Alianza meneja yake, akaja yeye.
Yeye alinisumbua like alianza kistaarabu kwapi kwa nilivyokuwa namjibu mpaka akapanic. Sasa basi sikufuati tena umeona. Kwa sasa, I mean, kwenye interview alivyoongea it's not true. Mimi nilimpata pale, nilimwamsha kama mwanaume wangu, mume wangu, nimeona it's over, kwa hiyo namuaga Yes.
Tumalizane kwa amani. Okay.
Na kweli yeye akanisikiliza, akaniambia that's not gonna happen. Forget about it, mimi na wewe hatuachani. Kilichotokea I'm sorry, nimekosea kweli, nilihisi kwa sababu nini nini nini. Kumbe muda ambao mimi sipo nyumbani, yeye alifanya uchunguzi mimi nilikuwa wapi siku ile, na ndio akamtuma mpaka meneja yake aende kwa Suti, akampigia Suti, na nakumbuka alimtukana sana kwenye simu.
Ah, alimtukana Suti Bega.
The night ambapo kanipiga, nimekaa sasa nalia, yeye alimpigia simu, mimi nilikuwa namsikia, alimpigia akamtukana. Sasa na I think alinivunjia heshima kwa sababu I mean, nani anaitwa?
Suti Bega.
Suti Bega alikuwa hahusiani na maisha yetu.
Okay.
Kwa nini unampigia simu kumhukumu kwenye kitu ambacho yeye mwenyewe hajui? Kwa sababu I think hata Suti pia alimshangaa. And nilimtumia message baada ya ugomvi, nikamtumia Suti message, nikamwambia hey, I'm sorry. Nikamwambia hello Shid, good morning. I mean, I'm very sorry kwa simu uliopigiwa na Luke. Nimeambiwa alikupigia na kaongea kauli mbovu. I'm so sorry, we just have
Some issues.
a problem. Naamini tunaheshimiana sana. Let me apologize. I am very sorry. Have a good day. I think nilimtumia naye akaisoma ila hakujibu.
Hakujibu, okay.
Yeah.
Okay. Lakini ukiachana na hilo pia kuna wakati watu walizungumza mambo mengi sana kuhusiana na wewe, issue yako wewe pamoja na JUX. Ilikuwa nadhani ni event moja ya Wasafi, then after mkaenda after party nyumbani kwa JUX. Mlikuwa na kina Diamond na nini na watu wengi sana, mastaa wengi walikuwepo pale. And ikasemekana wewe na JUX siku ile mli have sex nini, ikawa issue kubwa wewe na JUX, na ni kama vile watu wa karibu wa Lukamba wakawa wanampiga kudele kwamba mbona mwanamke. Hii pia nayo ilikaaje kwamba wewe kutoka na mapenzi na JUX?
Hii I think niliongelea, nitaongea pia tena. That day ilikuwa ni birthday party ya Romy Jons. So umetoka Element, after party ikawa ni nyumbani kwa JUX. Tumeenda kwa JUX, we had fun. I mean, we were having fun and then muda ambao naenda toilet nikamwambia Luke, kwa sababu kama ningekuwa na issue na Juma nisingemwaga mwanaume wangu.
JUX,
Nikamwambia Luke, I'm going, naenda toilet. Akasema okay sawa. Nikauliza toilet wapi, nikaelekezwa, nimeingia toilet tukawa hakuna tissue. Nyumbani kwa JUX, choo chake cha public kipo karibu na studio. JUX alikuwa anatokea studio, mimi natokea toilet. Wanafiki wasiokuwa na akili wakaunganisha kwamba sisi tumetoka toilet.
Matukio simoja.
Come on. That day kulikuwa kuna watu wengi sana pale. Mimi najiheshimu na heshima zangu. Kwa nini niingie toilet na JUX? For what? Kuna watu kibao kwamba hawatotuona. Doesn't make sense. Na sipendagi kumwongelea mtu ambaye hahusiki kwenye maisha yangu kwa sababu kwa nini tunamuingiza mtu ambaye hahusiki kwenye maisha yangu? Kwa nini nimuongelee? Ana image yake na image yangu. Kwa hiyo that's it.
Okay. Sawa. Pia natamani kufahamu. Inasemekana kwamba baada ya Lukamba kutoka WCB maisha mengi kuna mambo mengi ambayo yalibadilika kati yenu kwenye mahusiano. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea ni wewe kumsema kwa watu kwamba baada ya Lukamba kutoka WCB it was like kama somehow hali yake financially ilishuka, so ni kama ukawa mtu wa kulalamika kwa watu, marafiki zake, watu wa WCB, like sasa hivi Luke hana chochote, mimi ndo nahudumia kila kitu. Yani baada ya kutoka Wasafi.
Oh. That's not true, guys. Sijawahi kulalamika kwa mtu yoyote kwamba Luke hana kitu. Maisha aliyokuwa naishi mimi na Luke nayajua mimi na Luke. Na mimi sina mtu wa karibu wa mtu wa Wasafi yoyote. Hata wewe pia mimi ndio tunaongea ikiwa kuna something.
Tunaishi.
Ila hatujawahi kuwa na ukaribu. Ndio the same kwa mtu yoyote wa WCB. Mtu nilikuwa na ukaribu na kaka moja anaitwa Chuma.
Okay, yeah, Rafiki wa
Chuma. Na Chuma alikuwa ni kama part of our family kwa sababu alikuwa ni close friend wa Lukamba. Lakini kusema eti nitoke ndiye nikamlalamikie Chuma kipato sijui nini, that's not true. Na yani kwanza mimi Luke kutoka nimeishi naye sijawahi kumuona akiwa na hela, wala sijawahi kumuona akiwa hana hela. Don't do that, babe. Sijawahi kumuona akiwa na hela wala sijawahi kumuona akiwa hana hela. Kwa hiyo ni kwa mimi masuala ya kipato sijui nikalalamike, basi nikalalamika toka siku ya kwanza nakutana naye. Naelewa? That's not true, na sijawahi na siwezi.
Okay.
Nalalamika nataka msaada WCB.
Haya kulalamika kwamba ni kama vile amekuwa irresponsible, yani hahudumii hata kutoa chochote anachokipata kwa ajili ya
My dear, Unaongea na Cecy.
Mm.
Mimi najiweza. Yaani mimi sihitaji msaada wa mwanaume yoyote yule.
Mm.
Najiweza mimi as mimi kutokana na kazi ambayo nafanya.
Mm.
Kwa hiyo nitoke nikalalamike eti pesa ya Lukamba, kwa sababu mimi sijawahi kula hela ya Lukamba.
Mm. Kabisa.
Sijawahi kula pesa ya Lukamba.
Kwa maana kwamba alikuwa hakuhudumii.
Kunihudumia, akinipa 10,000 ya chakula nyumbani haimaanishi kanihudumia.
Mm.
Ni wajibu wake. Si ana mke ndani?
Mm. Mm.
Kwa lazima yani hata mimi nikiwa sipo, dada wa kazi lazima atoe hela ya kula ndani, lazima naye apikiwe.
Mm.
Na sisi tulikuwa tunakula wote.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ukiniambia kula pesa, pesa ipi?
Mm. Kuna watu wanasema sisi ulifuata ustaa kwa Lukamba.
Ustaa upi? Unamfahamu superstar?
Ah, kwani
Nitajie ma superstar Tanzania. Lukamba ni mtu ambaye anajulikana na watu wa mjini.
Lukamba. Mm.
Naelewa?
Mm.
Sio kwamba superstar. Mimi ustaa upi? Na Lukamba kipindi naanza naye mahusiano alikuwa anafahamika videographer wa Diamond, sio Lukamba.
Mm. Mm.
Nilipokutana naye mimi ndio ikafahamika Lukamba.
Mm. Mm.
I think unanielewa ninachokiongea hapo?
Yaani kwa maana kwamba wewe ndio ulimpa umaarufu Lukamba.
Sio nimempa umaarufu. I think nyota yangu na nyota yake zilimatch.
Mm. Mm.
Hata ukiangalia Lukamba wa muda ambao hakuwepo na Cecy sio Lukamba huyu ambaye alikuwepo na Cecy.
Mm.
Alafu mimi namjua Lukamba sio superstar. Ile ni mtu ambaye ni maarufu, anajulikana na watu wa mjini. Kwa sababu mimi ukinitajia star ninavyoelewa mimi, star is like diamond.
Mm. Mm.
Star ni kama Wema Sepetu.
Mm.
Star ni kama, nimweke nani mwingine? Oh, Harmonize.
Mm.
Star ni kama Wolper, Aunty Ezekiel.
Mm. Mm.
Na kitu ambacho tunashindwa kuki understand Tanzania,
Mm.
hata mtu yeyote sasa hivi anaweza akaamka akapost video akafanya kitu cha ajabu na akaenda mjini.
Mm. Mm.
Hiyo ndo Tanzania. Kwa hiyo huwezi kuita superstar.
Mm. Mm.
Na superstar hapa
Pesa.
ustar wako alafu hauna hela, una nani atakaye una yani
Mm.
sio, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo tumia ni mtu ukiwa superstar alafu hauna hela, you are not superstar kwangu. Alafu superstar yani unajulikana na nani? Mimi nikifika Dubai nani anayejua mimi mke wa superstar?
Mke wa Lukamba nani anakujua?
Mke wa Lukamba nani? Unanisaidia nini mimi uwe superstar? Uwe star ambao kwamba nilisema nimfuate kwa Lukamba anioe ili niwe superstar. Umenisaidia kitu gani mpaka sasa hivi? Zaidi ya kujulikana na watu mtaani, nimekuwa na maisha ambayo sometimes inabidi najinyima. Nimekuwa na maisha ambayo sipo huru.
Hii kwa ajili yake.
Kwanza umeniletea stress, yaani kufahamika mimi kumeniletea stress sababu kuna vitu vingine vinaongelea ambavyo vinaniumiza mpaka vinaumiza my family. Kwa pia hata mimi mwenyewe na regret kudate na mtu ambaye anajulikana.
Mm. Najutia kudate na Lukamba.
Lakini nasema naongelea upande wa star ambao tunauita sisi star.
Star, yeah. Okay. Mm.
Lakini what I can say, baby, my dear, wewe kama unafahamika Tanzania afu hauna hela, I'm sorry, you are nothing.
Mm. Okay. Na moja kati ya vitu ambavyo pia Lukamba alivisema ni kama vile anajuta baada ya kuachana na wewe, kuna vitu amejifunza na kuamini kwamba aliyekuwa mama watoto wake alikuwa ni mwanamke haswa. Baada ya kusikia kauli kama ile kwako ulipokeaje na ulifeel vipi kama mtu ambaye ulikuwa kwenye mahusiano kabisa ya mume na mke?
Kwanza nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya afu nikaona ni
Mm.
hapa.
Hamna kitu.
Kwa sababu he was a gentleman.
Mm.
When nikisema gentleman, I think inasimama strong kuliko nikisema wewe kama mwanaume.
Mm. Mm.
You was a gentleman.
Mm.
Sehemu ambayo ulikuwa kila siku unaiongelea vibaya, unaipiga vita nje ya kamera, ndani ya kamera, even your family.
Mm. Mm.
Nikikaa na Lukamba hata 1 hour
Mm.
au labda tunapiga story labda za maisha yake alopita, hawezi kuongea vizuri about ex wake.
Mm. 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 Mm.
Effort leo hii unakuja unafanya interview unasema eti umejifunza vitu vingi aliyekuwa nini, doesn't make sense to me.
Mm.
Nilimwona ni stupid. Niliona it's a stupid thing kwa sababu what I can say, maybe I think they are, yani yeye na ex wake maybe, yani kuna what I can say, yani akili zao zinaendana.
Mm. Mm.
So for me niliona it's a stupid thing, na as a gentleman huwezi kufanya kitu kama hicho. I think hata nikiangalia vitu vingi ambavyo alikuwa anaviongelea, not in a bad way, alikuwa anaviongelea kwamba vilikuwa ni wrong kwenye maisha yake ni kudate na Shura au Shumimi. Sasa how come today kwenye kamera kwa sababu tu umeachana na mtu fulani na talaka hataki kutoa. Hujatoa talaka kwenda kumuongelea mtu shit kwenye media. Why? Kwani I mean, it's not a gentleman.
Okay.
Yeah.
Unataka talaka yako?
Sasa hivi yani na I wish and I wish hata mtume hata mtu.
Ale akupe talaka yako.
Yes. Na anajua jinsi gani naita sababu nishamwambia sana.
Okay. So mipango iko nini, ikoje kwenye swala la kupata talaka yako?
Kuna mwanasheria nimeongea naye, anafuatilia.
Ni kweli Cecy ana mahusiano na mzungu huko Dubai?
Sio kweli. Before kuwa na Luke nilikuwa na date a white guy. He's from Germany.
Mzungu.
Yes.
Okay.
He was very good person. And mimi na yeye, yeye alikuwa na mahusiano yake na mimi nilikuwa na mahusiano yangu.
Okay, kwa maana kwamba mlikuwa
Let me talk, let me talk.
mmechepuka.
So baada ya kuona we match, we wanna be together, tukakubaliana kwamba mimi niache nilipokuwepo na yeye aache alipokuwepo. That's what we did.
Okay.
So masuala ya mzungu is my ex. Sina mahusiano na mtu yoyote sasa hivi. Sio mzungu, sio Mwafrika. Ila siwezi tena kudate mwanaume mweusi.
Huwezi tena?
I mean, siwezi tena kudate Mtanzania.
Huwezi kuja tena Mtanzania. Huwezi kuwa na mahusiano na Mtanzania.
Yes, especially black men.
Kwa nini?
I think siwawezi tu, siwawezi kwa sababu na experience ya my friends, ya watu, hata watu ambao hata siwajui ninavyoona mahusiano yao mitandaoni, vitu vinavyo happen. Kwa I think two black men for me, no.
Kwa maana yake sasa hivi unataka kwenye mahusiano na wazungu ama mtu kutokea nchi tofauti na Tanzania.
Inshallah.
Unajuta kuingia kwenye ndoa na Lukamba?
Yeah.
Unajuta kabisa?
Najutia kwenye upande upi? Kwenye upande kwamba kuna vitu vingi sana nime lose, especially muda, money, and nime lose trust kwa baadhi ya watu, and what I can say, mimi sikutaka kuja kufahamika kisa mke wa mtu. Mimi nitaka hata kama siku moja nafahamika, maybe nafahamika as a boss lady, as a billionaire.
Okay.
Sikutaka kuja kufahamika eti kwa sababu yule mke wa mtu fulani. Kwa hiyo najutia, yani imekuwa out of my future plans. Yani imekuwa out na plan ya maisha ambayo mimi nilipanga ije kuwa.
Okay.
Because my dream is to be a billionaire and I'm gonna make it.
Wow.
Yes.
I like it.
Yeah, so to me na regret.
Kuwa na Lukamba.
Sababu hata some of, I mean, sometimes nilikuwa nikiwa kwenye kazi zangu, mtu akiingia kwenye page yangu anakuta ile my husband. Unajua wenzetu wazungu wanaichukulia very serious, na kwa wakaniuliza, "Oh, you are somebody's wife?" Naisema yes. Alafu sasa hivi tena naenda alafu sasa hivi tena I'm single. Alafu inaonekana kabisa husband wife wangu ni Lukamba. I mean, ex husband wangu ni Lukamba, I feel bad.
Ex husband. No.
Yeah.
Sawa. Mlikuwa mnaishi wote Salasala na inasemekana kuna vitu ambavyo kwa maana kwamba uliweka mchango wako mkubwa, vitu vya ndani, something like that, kodi ya nyumba pia. Umeviacha hivyo vyote, umemwachia.
Mimi nilivyokuwa naishi na Luke, nilikuwa naishi na mtu ambaye we share. Yani kama nikipata naleta. Ukipata leta.
Leta.
Nilikuwa simtegemei Lukamba. Kwa hiyo hata kochi, pazia, sijui kabati, friji, kama hakipo nina pesa nanunua.
Okay.
So Luke ni mwanaume ambaye alikuwa anaishi na mimi, lakini alikuwa hatake responsibility as a husband.
Do.
I can say that kwa sababu if you are my husband, kodi imeisha, niko safarini. Huwezi kuniambia eti kwa sababu kodi imeisha, wewe utafute sehemu ya kwenda, vitu vipelekwe vikakae sehemu mpaka nitakaporudi.
Kwa hiyo uje ulipe kodi.
Doesn't make sense. Kwa hiyo me and him, the all stuff ambavyo vilikuwepo nyumbani vilikuwa ni vya kwangu. Like I bought it myself. Na mimi nilinunua sio kwa ajili yangu.
Mimi sihitaji makochi. Kama naweza nikaja kwenye apartment nikalipa nikaondoka, nikaja nikakaa nikaondoka.
Mm. Ndio. Mm.
Sihitaji kwamba niwe na permanent house in Tanzania, sababu sifanyi kazi hapa.
Mm.
Nikiwa hapa most of the times mimi nipo to have fun, to see my family, that's it.
Mm. Mm.
Kwa sasa kama wewe tulikuwa tunaishi afu kumbe ipo siku utaona kabisa ipo, I mean, kama I mean, I don't know niiwekaje hii kwamba mimi nanunua anajua ni vya kwetu, alafu kumbe wewe unaviweka kama vile ni vya sisi.
Mm. Mm. Sasa. Mm.
Yaani wewe sio unajigeuza tena, wewe sio mume wangu, ni kama benteni wangu, sijui niseme hivyo, au unaigeuza kama vile wewe Mario wangu.
Wangu, mm. Eh. Mario, Kimario, mm.
Kwa sababu Chaga leo wewe unaishi na mwanamke, mwanamke kaleta kochi nyumbani.
Mm. Mm.
Sitaki kuamini kwamba akiwa hayupo wewe huwezi ku take care lile kochi.
Coach. Okay.
Eti kisa yeye kwa sababu yeye hayupo basi ile kochi na lenyewe utalipeleka sehemu na wewe utaenda sehemu.
Liache tu. Mm.
Kwa hiyo vitu kwa sababu aliona sio avimuhusu, aliona sijui, yani mimi mwenyewe sometimes ani confuse.
Mm.
Yani mimi mwenyewe kuna vitu Luke anafanya mpaka anasema what's going on?
Mm. Mm.
Like inatoka wapi? Kwa hiyo alivyoona kwamba sipo around, kodi imeisha, akachukua vile vitu.
Mm. Muda mm.
Alinifahamisha mara ya kwanza nakumbuka.
Mm.
Nikamwambia mimi pia I don't have money.
Mm.
So I don't know what tutafanya nini, but you, kwa sababu una kampuni sasa hivi inategemea unaweza kutafuta nyumba hata 100,000 kwa mwezi ukaishi au ukahifadhi vitu vyetu.
Mm. Mm. Mm.
Akasema oh, mimi kwa sasa hivi si nini nini, basi karibu viende kwa sister yako, mimi nitatafuta sehemu ya kwenda. Nikamwambia okay. Kwa alivipeleka kwa dada yangu, akatafuta sehemu ya kwenda alipo mimi sijui, na vitu sasa sijui ni vitu vya kwangu, sijui ni vitu vya kwetu, maana mimi hata sielewi.
Mm. Mm. Mm.
What I can say, okay, vitu vya kwangu vipo kwangu, sijamwachia kitu chochote kile.
Mm. Okay. Mm. Kwa sasa hivi mm.
Sio kwamba sijamwachia, hajaacha kehe, kaniletea, kanirudisha.
Yeye mwenyewe akuvitaka akavirudisha kwamba chukua chako na mimi niishi na changu.
Yes. Na siku ambayo anavipeleka ndio siku ambayo mimi naposti lile ua.
Ah, okay.
Yeah.
Ndio hiyo siku akapatwa na pressure pale, ikabidi yani ajikaze tu kuvimalizia vile vitu. Alisema hivyo by the way kwenye interview.
Sasa hebu fikiria kama hivyo mwanaume gentleman unasema kwamba eti
Mm.
alipoposti nikasema hata ni atupe mavitu.
Mm.
Kweli, yani wewe uko unafanya movement ya vitu ambavyo tumevitumia as a husband na wife, eti kwa sababu mimi nimepost me and you are not together, unatamani uvitupe vile vitu.
Mm.
Vitu ambavyo ulikuwa unalalia, vitu ambavyo ulikuwa unakalia.
Mm.
Unaweza ukasema mimi niko nyuma. Unajua ukiwa na sehemu ya kuishi kwenye, yani in Dar es Salaam, in anywhere, ndio sehemu ambayo unaenda kufikiria matatizo yako, unapumzisha stress zako and everything.
Mm. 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 Zako ya.
Kwa hiyo sasa when it comes unavitumia afu baadaye unakuja kuvifanya kama vile havina thamani, unaweza kuonekana you are crazy.
Mm.
Sio unaweza unaonekana you are crazy. Na kila siku nilikuwa napenda kumwambia look, sometimes anaweza kufanya kitu akini surprise. Namwambia are you okay? Are you crazy?
Mm.
So yeah.
Ah, pole sana.
Asante.
So mipango ni nini wewe binafsi kwenye maisha yako ya kimahusiano?
For now si focus na mahusiano na sina mpango wote wa mahusiano. I'm good and I'm very happy for myself because sasa hivi na vitu vingi nafanya kwa urahisi na sasa hivi najifikiria me as me and I'm gonna open my business soon inshallah, my own brand.
Mm. Mm. Okay. Okay. Huku da. Okay, da hapa ama Dubai.
Yes, Tanzania of course.
Okay.
Nitafungua Dubai. Lazima nifungue hapa iwe main branch and then kwa sababu it's going to be an international.
Mm. Okay.
I mean it's going to be international.
Ah, wow. Okay.
So the main branch itakuwa hapa.
Mm.
Kwa hiyo nimekuja for some time, kuna vibali nafuatilia because this business I'm sure is going to make, I mean, it's going to put me in another position as
Mm. Wow. You are going to be a billionaire, a boss lady.
that's my future and I'm gonna make it.
Wow.
Yeah, now.
Ukisikia mtu anasema kwamba Lukamba alimwacha mwanamke aliyemtoa mbali, hamjui, akaenda kumwona kwa dada wa mjini au msichana wa mjini, kwa kwenda kwa picha gani? Hauna.
Mimi kwanza sio msichana wa mjini wala dada wa mjini.
Mm.
Na Lukamba alipotoka alikuwa anajutia sana kwa sababu alikuwa anahisi ali waste time. Alivyokuwa na mimi nilimwekea urahisi wa vitu vingi sana. Hata yeye mwenyewe pia anajua. Nilimpeleka sehemu ambazo yeye mwenyewe hajawahi kukanyaga. Simaanishi kwamba sehemu sio hoteli, sio restaurant, sio clubs, no.
Mm.
Sehemu ambayo ya kimawazo, sehemu ambayo financially ukiangalia Lucas Net, sijajua kwa nini Luke ni mwanaume ambaye hafikirii twice kwenye kuongea.
Mm. Mm. Mm.
Yaani yeye anaweza akaongea chochote sasa hivi hata wewe mwenyewe ukawa surprised.
Mm.
Sasa lakini akikaa akituliza akili yake, mimi ni mtu ambaye mchango wangu mimi hata Shumimi hawezi. Mchango mpaka wazazi wake wanajua. Hadi mama yake sasa hivi naweza nikampigia simu anajua. Mchango alompa mimi kwenye maisha yake Shumimi hauwezi. Kwa hiyo asiongee kwa ajili ya kufurahisha jamii au kutrend au kwenda mjini. Maana kuna matukio yake mengine sasa hivi baada ya kuwa naye nje ya maisha nayapata, kumbe alikuwa anayafanya kwa ajili ya kwenda mjini, which is being stupid.
Yaani kidada fulani cha mjini.
Lukamba alikuwa na Shumimi miaka mingapi sijui. Sijui whatever. Alikuwa na biashara yoyote, kitu gani ambacho aliwahi kufanya cha kusuccess?
Sifahamu.
Lukamba kipindi yuko na Shumimi, nguo gani ya gharama aliwahi kuvaa? Nyumba gani ya gharama aliwahi kukaa? Alikuwa anakaa na mwanamke ambaye anasubiria niletee 10,000, niletee 20,000. Mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa namfanya yeye being, yani awe as a gentleman. Nilikuwa namwambia, you know what? Vaa hiki, weka hiki, peleka hiki, shika hii, fanya hiki, shika hii, fanya hiki. Tunanunua hichi, tunanunua kile.
Wow.
Alafu you are telling me mimi sijui, are you crazy? Yeah, kwa hiyo I think mchango wangu mimi hawezi kufanisha na mchango wa Shumimi kwenye maisha yake. Labda kwa sababu amezaa mtoto Imran. Naweza nikasema hicho kitu kweli mimi sijawahi kumfanyia. Ana haki ya kukitamani au ana haki ya kuona kwamba kule ilikuwa better kwa sababu kule kadhalika. Lakini mchango aliopewa na Shumimi kufuliwa jeans. Eh? Kutoka mbali wapi?
Okay.
Hebu nielekeze mtu akisema ametoka mbali. Kutoka mbali wapi?
Yaani kwa maana ya kwamba Shumimi alianza mahusiano na Lukamba Kabla ya Lukamba huyu tunamjua sisi.
Sema hivi. Sema wameishi muda mrefu kwenye mahusiano. Ninachojua mtu mwenye akili zake timamu. Ukimwambia wewe umetoka mbali, naweza nikasema kutoka mbali inamaanisha labda walianza kukaa nyumba ya 100,000, wakamia 200,000, wakamia 300,000, wakafungua kampuni, wamenunua magari mazuri, wako okay kifedha, hapo naweza sema wametoka mbali. Kutoka mbali, kwa hiyo Lukamba na Shumimi maisha, I mean, kutoka mbali ya Lukamba na Shumimi ni kwamba ya kuishi muda mrefu kwenye mahusiano.
Kwa hiyo sio kimaendeleo.
Sio kimaendeleo. Ila mimi nilipomtoa Lukamba na tulipofikia yeye anajua kitu gani ambacho nimebadilisha kwenye maisha yake.
Maisha yake. Pia kwenye interview yake Lukamba alisema wewe ni mtu ambaye unapenda sana starehe, unapenda sana kutoka out. Na yeye ni mmoja kati ya vitu ambavyo alikuwa havipendi kwako. Ulikuwa una force sometimes anakuruhusu tu utoke out, lakini kwenye nafsi yake hajaridhia kabisa. Hii ilikuwa imekaaje?
I'm too young. I'm 23 years old. I'm turning 24 in February. And haya ni maisha ambayo ndo wakati wangu. Yaani sitaki mimi nije kuwa mtu mzima na miaka 37, 40, 50. Huo muda huo nitakuwa bilionea, nitakuwa kiongozi wa watu wengi sana. Nitakuwa na makampuni yangu, nitakuwa na nimeajiri watu wa kila aina ya rika. Kwa hiyo sitotegemea tena kuonwa club. Sitotegemea tena kuona kwenye kila aina ya sehemu ya starehe. Huo muda nitakuwa niko busy na meetings sijui Paris, na meetings sijui America. Sitakuwa na muda wa kwenda kuspend club. So hii ni moment naishi ambayo ni experience maisha haya yapoje, and it's my time. He's 30. I think naye kuna kipindi alikuwa aliwahi kuna DC, alikuwa ana enjoy, ana have fun sana, anatoka sana out. Na mimi kutoka out, I meet people. Natoka out ku meet people. Sitoki tu out kwenda ku have a drink and to go back home. I meet people. I talk with people, especially nikiwa Dubai. I like going out in Dubai kwa sababu most of the time I go expensive restaurants. Kwa hiyo nikienda nakutana na watu ambao naweza nikapata kitu from them. Sasa nikae ndani na kaa ndani nafanya nini?
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako Cecy na asante.
Thank you so much. See you next time.
Asante sana. Yes, tulikuwa na Cecy aliyekuwa mke wa Lukamba, lakini bado nyinyi ni wake, ni mtu na mume wake bana, mpaka talaka.
No.
Sio?
Sio.
Sawa, mwenyewe hataki. Asante sana kwa kuwa na mimi kwenye Refresh ya Wasafi TV. I hope umeenjoy. Tumesikia upande wa pili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao. Mimi ni Mchaga OG, shout out to everybody, shout out to Rama, cameraman, shout out to Diesel, editor, shout out to CB the producer, shout out to Calypso. This is Refresh Wasafi TV.
Refresh inaletwa kwako na Guinness.
Guinness Smooth.